Idara ya Elimu ya Juu na Utafiti hii leo ilifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uwekezaji wa umma kujibu baadhi ya maswala yanayotatiza elimu ya juu. Na swala kuu lililoibuka ni maelezo kuhusu kinachochangia vyuo vya kibinafsi kupokewa viwango vya juu vya ufadhili kuliko vyuo vya umma.
I've looked at the figures you presented. Generally, a student in a private university benefits more.
We suffer budget cuts in each and every year. Like now, we have a budget cut of 1.7 billion in development.
Pia ilibainika kuwa vyuo vya kibinafsi havijakaguliwa kuhusu walivyotumia ufadhili ndani ya miaka 4, huku wakaguzi wakijitetea kuwa hawana uwezo wa kutosha wa kutekeleza shughuli hiyo.
This committee has to ask for a special audit of 2018, 19, 2021, because there can't be an excuse why an entity receives public funds and there's no audit.
It's time even this committee takes a bold step and just stops the funding that is going to private universities until these audits are available.
Bodi ya mikopo ya masomo ya juu almaarufu HELB, ambayo inawasilisha ufadhili kuanzia shilingi 40,000 hadi shilingi 60,000, pia ilitakiwa kueleza kwa nini viwango vinavyowasilishwa kwa wanafunzi wasiojiweza vimepungua.
It's true HELB is struggling by virtue of demand. The demand has risen. Our average loan is still 40,000, and we have not been able to improve that because of availability of our exchequer.
Haya yanajiri wakati vyuo vikuu vimekabiliwa na deni ya shilingi bilioni 56.1. Hata hivyo, kwa mujibu wa idara ya elimu ya juu, ili kuhakikisha vyuo vya umma vinaweza kujisimamia, wamependekeza kufunga matawi ya vyuo vikuu na kusitishwa kwa kozi au programu ambazo zina usajili wa chini. Hata hivyo, kamati hiyo haikufurahishwa na mapendekezo, akisema kuwa wanafunzi wanaofadhiliwa na serikali wanapaswa kusoma katika vyuo vya umma pekee na sawia matatizo ya vyuo vya umma yatapungua.
The current lot can fit into public universities. Why should we allow the government to send their students to private universities?
Harriet Chimea, Runinga ya K24.